Harmonize amethibitisha wazi kama msanii Rayvanny ni snitch tu baada ya kuweka wazi voice note ambazo alikuwa akiongea na msanii Harmonize kipindi ambacho Harmonize ameshaachana na WCB. Ndipo msanii Rayvanny aliweza kumpigia simu Harmonize na kumwambia kwamba mzee baba, wamekupiga sana eti milioni 600, hawa jamaa watatuua. Alafu hili kubwa la maadui lina tamaa sana, yani hapo ni msanii Diamond Platnumz, huku voice note ya Rayvanny ikiwa inarekodiwa na msanii Harmonize. Maneno hayo yalimaanisha kwamba msanii Rayvanny hata yeye hapataki kabisa kuendelea kukaa WCB, lakini fedha tu ndio inomfanya asiweze kutoka. Rayvanny alisikika na kusema kwamba kaka yangu, vizuri umeondoka hapa, manake hapa panabana sana na panaumiza, eti asilimia 60 na asilimia 40. Ukiwa unapata milioni 10 basi milioni 6 atachukua kubwa la maadui, yani Diamond Platnumz, alafu milioni 40 utachukua wewe. Yani inaumiza sana sana. Alafu milioni hizo hizo ugawane wewe, management yako na watu wote ambao wanakusapoti. Alo, hapa tunaumizwa, ila vizuri sana kwa kuwa umeondoka. Na mimi wakati wowote ambao ninapopata fedha basi nitaweza kuondoka. Na kutakia heri sana kaka yangu, kwa sababu umenifumbua macho, ila kosa lako huku halionekani. Naye Harmonize akaweza kumjibu Rayvanny kwa kumwambia kwamba ndugu wangu, kaa na utimize ndoto zako, usiniige mimi kwa sababu nimevumilia mingi hapo na wewe umenikuta. Bila shaka una vitu vingi vya kuendelea kukaa na kujifunza, bali mimi niache na maisha yangu. Nimeamua kukata mkataba kwa sababu sioni faida yake. Kolabo nyingi nazikota na ngoma nyingi nikitoa, basi mashati huwa ni mingi sana. Voice note hizo Harmonize aliweza kuzivujisha na kuonyesha kwamba Rayvanny hampendi kabisa msanii Diamond Platnumz, kwani amekuwa akiwanyonya sana wasanii ambao wako chini ya record label ya WCB. Namaanisha Zuchu, Mbosso, Rayvanny, Lava Lava ni wasanii ambao wamekuwa wakisimamiwa na msanii Diamond Platnumz, huku wakisema kwamba msanii huyu amekuwa akiwanyonya sana wasanii hao, ambapo Harmonize akaamua ajikatae kabisa na record label hiyo ya WCB. Ikiwa wewe ni mfuatiliaji wa mambo ambayo yanaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii, utafahamu moja kwa moja ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini ikiwa wewe ni mtu ambaye hufuatilii mitandao ya kijamii, utaona Harmonize amefunguka vitu vingi sana ambavyo vinahusu maisha yake, WCB na watu ambao wamekuwa wakimsapoti na kuchukua pati kubwa sana katika maisha yake. Harmonize ameongea kwa uchungu sana huku akisema kwamba iko siku watakuja kumtambua yeye ni nani na hakuna msanii yoyote ambaye anayeweza kumpoteza katika ramani ya mziki wa Bongo Flava. Ikiwa wewe ni shabiki au mdau wa mziki, una maoni gani kwa kile ambacho kinaendelea? Ninachokuomba udrop comment yako chini, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ulikuwa na mimi Theone Official, asante.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on